Okay, nafasi ya 10.
Hey.
Big shout out to Mheshimiwa Professor Jay.
Bora! Anaendesha
Toyota Land Cruiser, au sio bana eh?
Yeah.
Ehe.
Tutoe details zaidi jamani.
Parefu.
Bana, Toyota Land Cruiser kila mtu anajua.
Parefu of course.
Ile ni four wheel drive full time au?
Tenda shule, nitakupeleka na takagari.com.
Sawa.
Wanafundisha masuala ya kujua kama ni four wheel drive ama ni
Okay. Ubafu mimi.
Ai, nafasi ya 9 yuko Idris Sultan, au sio bana eh?
Aha.
Hata gari kama umeshalipaki limeharibika, sisi tunahesabu liliendesha
Ndio maana tukasema lililoendeshwa.
lililoendeshwa mwaka 2016.
Kama namuona Idris.
Mimi nilikuwa namwangalia Dazen anahitaji gari gani?
Umeona bana? Ni BMW M3 ambayo inauzwa zaidi ya kama milioni 80, ingawa mwaka huu pia amepush Altezza na Harrier, unajua eh? Kwa amebadilisha magari, ila hii
Ah.
Sometime akwenda kununulia mboga nini.
M3 ndo BMW M3 ndo ambayo imeingia kwenye hii list ya celebs ambao wameendesha ndinga kali, au sio bana?
Okay.
Nafasi ya 8 yuko Nay wa Mitego pamoja na Madee ambaye yuko kwenye nafasi ya 7. Tofauti wote wameendesha Prado, lakini ya Nay wa Mitego ni ya nyuma kidogo kuliko ya Madee.
True boy.
Kwa hiyo Madee anaenda juu yake. Umeona bana eh? Kwa hiyo nafasi ya 8 yuko Nay wa Mitego, umeona bana, ana push Prado ya mwaka 2005, umeona bana eh? Alafu Nay wa Mitego ana push hiyo hiyo Prado lakini ya mwaka 2008, umeona bana?
Okay.
Sawa, nafasi ya 6, guess yuko nani?
Nafasi ya sita. Nani?
Afu jamaa apendagi sana kuongelea mambo yake, ila sisi tumekushtukia we mzee na tutakupigia makofi.
Ule.
Ladies and gentlemen, kutoka pande za Kariakoo, I present to you Alikiba.
Aha. Woyo.
Anaendesha BMW X5, ambayo ndio ndinga ambayo of course anaimiliki sasa hivi, japokuwa jamaa sio mtu wa kuzungumzia mambo yake sana.
Aha. Ishu zake.
Tulipokuwa South Africa wakati anasaini mkataba na Sony Music, aliniambia hajawahi kuuza gari yake hata moja ambayo amewahi kununua.
Na. Kwa hiyo gari zake zote anazo.
Gari zake zote zipo yani. Lakini hiyo ndio the most expensive X5 anaidrive mtu mzima Alikiba. List inaendelea kwenye nafasi ya 5, wamefungana watu wawili. Wamefungana watu wawili, Gadner G Habash pamoja na Shetta na Shetta.
Ama.
Umeona bana eh? Wenyewe wanaendesha Discovery 3. Umeona bana.
Asante.
Nafasi ya 4 kwa celeb ambaye ameendesha ndinga kali mwaka 2016 ni Wemma Sepetu, aliendesha Range Rover Evoque. Sema unajua kilichomkuta baadaye, au sio bana eh? Nafasi ya 3 yuko mtu mzima Quick Rocka, yeye anaendesha Range Rover Sport na mimi sitaki kusema bei yake kwa sababu mimi sifanyi kazi TRA, achana na mimi wewe.
Uza. Ah. Ah, okay.
Umeona bana eh?
Utakuwa na kierere.
Alafu nafasi ya pili wamefungana na watu wawili ni Diamond Platnumz pamoja na Masanja Mkandamizaji. Umeona bana eh? Wenyewe wanaendesha BMW X6.
Tumeisha.
Nafasi ya kwanza amefungana James na
Na nafasi ya kwanza James Tupatupa rafiki yake ndo amefunga hii chapter, umeona bana?
Ah, kumbe sio yeye.
Na anatoka Power Breakfast ya Clouds FM.
Okay.
Huyu ndio celeb anaendesha gari ya bei ghali kuliko celeb yoyote hapa Bongo.
Uh-oh. Nani?
Anaitwa Masoud Kipanya.
Oh!
Yeye anaendesha Hummer H3, right?
Kwa mara ya kwanza.
Sawa, sawa.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza mimi ndo nimeliona juzi hapo chini nachungulia hivi nikasema, mgeni gani yuko hapa?"
Unajua Dazen, kuna utofauti. Mi gari yangu unadumbukia. Ya Joji unajibanza, ya Masoud Kipanya unapanda. Kuna gari za kupanda.
Tuligundua kwamba ukichukua gari ya Kennedy na ya George Bantu pamoja na ya DJ Zero ndio inatosha parking ya Masoud Kipanya.
Joji. Tunanunua matairi.